Kipo kifo cha kimwili. Hiki nacho ni kifo ambacho kinatokea, na tutaona tunapoendelea na hii shule, tutaona vifo kadhaa ambavyo vimetokea kwenye maandiko. Uhai umesitishwa. Kipo kifo cha kimwili, mtu anauawa mwili kabisa. Lakini pia kuna kifo cha position, nafasi kabisa. Unaweza ukawa mama lakini hiyo nafasi imekufa. Unaweza ukawa ni baba, hiyo nafasi imekufa. Unaweza ukawa na elimu, hiyo elimu imekufa. Unaweza ukawa na nafasi kwenye jamii, hiyo nafasi imekufa. Kwa hiyo unaweza ukakalia hicho kiti, lakini ukweli ni kwamba hiyo nafasi imekufa. Hiyo nafasi haifunction kama mbingu zilivyokusudia kuidesign au kuiruhusu iwepo au kukupa wewe hiyo nafasi. Na ndio maana unaweza kukuta hata kwenye maisha ya kawaida watoto wanaweza wakafika mahali wakajenga imani na mjomba, wakajenga imani na shangazi, wakajenga imani na baba yao mdogo kabisa, wakajenga imani. Hata wakiwa na jambo lao wanasema ngoja tuende kwa baba mdogo tukazungumza na baba mdogo. Shule imefunga sasa, sijajua kama nitapata kiatu, ngoja nikamtembelee shangazi, ngoja nikamtembelee fulani. Kwa nini? Nafasi imekufa. Baada ya kufa ile nafasi ya mama ya baba imekufa. Sasa kwa neema ya Mungu, Mungu ameruhusu mtu mwingine wa kujaa kwenye hiyo nafasi. Unakuta ni mwenzi, hawezi kuzungumza na mwenzi mwenzake direct, ataenda kutafuta rafiki kwamba okay, sasa hapa ili jambo lieleweke, inabidi nikaongee na mchungaji, alafu mchungaji aende akaongee na mme wangu ambaye ni mzee Malwila. Yaani mama mwenyewe hawezi kwenda direct, inabidi atafute safari ndefu kabisa, aje azungumze na mchungaji, aseme kwa kweli kwa kuwa wewe una mahusiano karibu na mzee Makundi, basi mimi nimekuja, ninaomba kuna 1 2 3, alafu uweze ukazungumze naye. Lakini mwenyewe hawezi kwenda direct. Kwa nini? Ile nafasi imekufa, uhusiano umekufa. Kuna position death, nafasi imekufa. Lakini pia katika position death ni kwamba kuna wajibu uliopewa unakuwa umekufa.